Wachezaji wa Yanga wakizungumzia siku ya wananchi, amezungumza Dickson Job, Clement Mzize, Mudathiri Yahya, lakini amezungumza Zimbwe Mohamed Hussein. Kuna neno ambalo amezungumza Mohamed Hussein, amesema naomba mnipokee. Kingamkono na Goldson. Amesema naomba mnipokee, wanayanga, wananchi. Akizungumza Mohamed Hussein alikuwa Simba Sports kwa takriban miaka zaidi ya 14 15. Na ni kauli ya kiungwana kwa kweli ya kusema kwamba naombeni mnipokee, maana yake wafanye kazi wakiwa na mapenzi kama walivyo wachezaji ambao amewakuta pale Yanga Afrika. Na wengi wamezungumzia wasanii ambao wanaokubali. Kwa hiyo unaona wachezaji wenyewe hiyo siku ya mwananchi na wenyewe wanaona ni mtoko kwa upande wao, kwa sababu wanapenda zile ambazo zinaitwa na wasanii kutumbuiza pale katika uwanja.
Amsha amsha. Zile amsha amsha zile.
Kwa hiyo wanaenda kwenda kucheza, lakini na wao vile vile wanakwenda kuenjoy kwamba mtu anajua kabisa leo naenda kucheza mechi ya kirafiki ya kimataifa, lakini katika jukwaa pale kwenye stage kuna tumbuizo zile ya muziki. Nani anasimama pale na wamewataja hapo, wamemention.
Na kwa sasa football na muziki huwezi kutenganisha. Yaani mastaa wa muziki wanahitaji pia football kuendelea kujitambulisha, na mastaa wa football wanahitaji muziki.
Football.
Kwa ndio maana sasa hivi kuna combination kali sana ya football na muziki ya.
Kali sana ya. Na ndio ukaribu ambao unazidi kujengeka.
Yeah.
Haya maneno yanaakisi nini hasa kwa wachezaji wa Yanga kuelekea siku ya mwananchi?
Mimi nimpongeze Tshabalala kwa sababu amekuwa mtu muungwana, kwa sababu anajua yeye ni Simba na amecheza Simba kwa muda mrefu na amekuwa na mchango mkubwa kwenye Simba, mafanikio ya Simba. Kwa hiyo wakati mwingine unapoenda kwa wananchi, watu wanaweza kuona wewe kama sio mwenzao fulani hivi. Unaona, kwa sababu wewe huyu mbona hii jezi mbona kama haijamkaa vile.
Ndio. Bwana.
Yani sio wa kwetu huyu, unaona?
Mbona kama haiwezekani hivi?
Yaani unakuwa mtoto wa kambo, mtoto wa kambo. Kwa wakati mwingine lazima ujue namna ya kujisogeza na kuambia mimi ni sehemu yenu. Haya ni maisha na mpira sasa hivi unajua watu zile vurugu za kina Figo walivyotoka Barcelona kwenda Madrid hawezi kuziona sasa hivi.
Ni sehemu yenu.
Kabisa.
Unaona? Kwa hiyo kina Kaseja walihama wakaenda Simba, wakaenda Yanga wakacheza, kina Mkude walihama wakaenda Yanga, Chama akahama Yanga, akatoka Simba kaenda Yanga.
Ndio.
Kwa hiyo ni maisha ya kawaida kwenye mpira sasa hivi ya utafutaji, na inaruhusu mpira wa siku hizi kwamba mtu anaweza kama kituo kimoja akaenda kituo kingine.
Ya utafutaji kwenda sehemu nyingine,
Cha msingi yeye kama mchezaji kubwa, pamoja na kuwaomba hivyo, na yeye akatimiza wajibu wake
Sure.
wajibu wake.
kwamba akaonyeshe kile alichokuwa anawaonyesha Simba na Yanga akawaonyesha, na kwa sababu pale Yanga pale kuna watu vile vile wapo. Unaona, kuna Mwenda yuko pale na alikuwaga Simba lakini yuko Yanga.
Niko Yanga.
Pale kuna atakutana na ni Mayday Shota Kiboka yuko pale.
Sheta
Kwa hiyo akaonyesha ushindani, akawape Yanga zile 100% alizokuwa anawapa
Sure.
100.
Simba, akawape Yanga. Nadhani baada ya hapo kila mtu atampongeza, atakuwa pamoja naye.
Na mambo yataenda. Na unajua msimu uliopita mfano Chama alikuwepo pale. Alikuwepo Jonas Mkude.
Mkude, yes.
Tumemzungumzia Israel Patrick Mwenda.
Nenda, yes.
Lakini kuna wakati pia Jean Baleke alikuwepo.
Alienda pale.
Yeah.
Kwa hiyo unapokuta wenzako ambao mlikuwa nao kwenye safari ndefu ya mafanikio kwenye timu nyingine, afu mnakutana huko kidogo, kuna kale ka ugeni kanakuwa kanaondoka.
Ndoka, yes.
Tunakupokea bwana Kingamkono, karibu sana bwana, mnapeana lakini anakwenda anakutana na Israel Patrick Mwenda, wengine wakiwa hawapo tena.
Kabisa. Nenda, yes. Hapo, yes.
Ile kidogo na kama itashusha pressure yake, si ndio? Goal listen.
Kabisa.
Lakini pia si unajua kuna wachezaji wa timu ya taifa ambaye anakuwa nao sana camp mara kwa mara.
Anakuwa nao, yes.
Na juzi tu alikuwa nao Chani. Ana kundi kubwa la watu ambao ameishi nao kwenye camp ya national team.
Chani ya
Ana Jobu, Baka, Mudathiri, Mzize, si ndio?
Baka, Mzize, yes.
Shehan, wote walikuwa kwenye kikosi kile cha timu ya taifa. Lakini Kingamkono amezungumza pointi kubwa kubwa sana duniani. Yaani ni pointi ambayo kwa wanasoka wanaohama kwenye vilabu watani wa jadi huwa inazungumza kwa kirefu kuliko maneno ya mdomo. Yaani.